Jeff Kirui, KTN News.
Naam, tuachane na siasa sasa. Chuo cha mafunzo anuwai cha Nairobi Technical kimefanikiwa kuwatoa takriban mahafala 1300 katika soko la ajira humu nchini baada ya kuwapa mafunzo katika taaluma mbalimbali za kiufundi. Katika sherehe za kufuzu iliyoongozwa na katibu katika idara ya elimu ya kiufundi Kevin Desai, serikali imesifiwa kwa kuwekeza vilivyo katika kuimarisha mafunzo ya kiufundi nchini kupitia mipango wa vyuo vya TVET.
Nairobi Technical Training Institute has for a long time been recognized as a center of excellence in health and applied sciences, and we have jealously guarded this status by ensuring that we have the best, we give the best to our trainees. Two of our trainers in automotive department have already gone through a capacity building program aimed at equipping them with the requisite knowledge and skills to offer training in this area.
And all of this, ladies and gentlemen, is a demonstration of skill. It's a demonstration of skill. It's not just technical skills that technical vocational training institutions impart. It's also life skills, attitudinal skills, national values, arts and performance. And what you saw was a fraction of that. And this is indeed why technical vocational training institutions are so important, if not the most important establishment within this country.